Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba siku ya juzi kulikuwa kuna mchezo wa watani wa jadi katika nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup iliyokutanisha Yanga na Simba, watani wa jadi katika hatua hiyo ya nusu fainali, dabi ya Kariakoo in Mwanza, CCM Kirumba. Niseme ni mchezo ambapo Yanga Sports Club waliibuka na ushindi na kutinga hatua ya fainali mara baada ya Simba kupoteza nafasi ambayo ndio walikuwa wamebakiza kama matumaini, maana Simba matumaini pekee yalikuwa yamebakia ni kuchukua kombe la FA. So mara baada ya kufungwa na Yanga katika hatua ya nusu fainali, matumaini yao yakaishia hapo, na wengi wanasubiri kuona ni maamuzi gani Simba Sports Club wanakwenda kuyachukua mara baada ya kuona wanakosa sehemu zote, ligi kuu ambapo asilimia kubwa kombe linaenda kwa Yanga, lakini pia na FA ambapo wameondolewa na Yanga wenyewe. Na maamuzi hayo yanasubiriwa kutoka katika bodi ya wakurugenzi, na ni kipi bosi wao, bosi wa Simba Mohamed Dewji atakifanya. Kama unakumbuka kwamba baada ya mechi kuna baadhi ya taarifa ambazo zilienea kwenye mitandao na nyingine tukakujuza juu ya kile ambacho Mohamed Dewji alikizungumzia na ambavyo inadaiwa kwamba kuna maamuzi magumu yanaenda kutoka kupitia board kuhusiana na matokeo ambayo yamepatikana kwa Simba na yale yote ambayo Simba walipanga kuyafanya na yameshindwa kufikiwa kwa msimu huu 2021 2022. Kupitia akaunti rasmi ya Simba wameposti taarifa ya kile kilichosemwa na Mohamed Dewji. Taarifa ya kwanza ambayo imepostiwa na akaunti ya Simba wakinukuu kile ambacho amekisema Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi lakini pia mwekezaji ndani ya Simba. Taarifa iko kama ifuatavyo. Mohamed Dewji anasema hivi: kwa ujumla wa miaka 5 iliyopita imekuwa ya mafanikio kwa Simba. Bajeti iliongezeka mara 5. Tulishinda makombe mengi ndani na tuliweka alama kimataifa kwa kufikia robo fainali 3 za michuano ya Afrika. Najivunia kuweza kusema tupo katika orodha ya vilabu bora 12 Afrika. Hii imekuwa ni mara ya kwanza Simba kuwa na mwendelezo mzuri katika miaka 86 ya historia yetu. Hakuna kurudi nyuma. Tunatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele, mapambano yanaendelea. Huo ndio ujumbe wa Mohamed Dewji akizungumzia yale yaliyotokea wakati wa juzi. Nadhani baada ya hapo comment ni nyingi sana, wengi wakizungumzia tamko hilo la Mohamed Dewji akizungumzia yale yanayoendelea kwamba wataenda kuboresha baadhi ya sehemu, kwamba yale madhaifu yanayoonekana katika timu wataenda kuyaboresha na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Lakini pia Mohamed Dewji akuishia hapo, akaweka ujumbe mwingine akiendelea pale pale ambapo ameishia. Anasema hivi: msimu huu umekuwa mbaya sana kwetu ukilinganisha na misimu mitano iliyopita. Bodi inahitaji kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya kusonga mbele. Tunahitaji kuijenga vizuri timu yetu na kuweka mikakati ambayo itaturudisha kwenye malengo yetu ikiwemo hamasa na hali ya kupambania mataji msimu huu. Yes, ndio kitu anachokisema kwa anaenda kufanya maamuzi. Zote ni posti zilizopostiwa katika akaunti ya Simba Sports Club. Lakini inadaiwa kwamba Simba huenda kuna baadhi ya viongozi hata katika bodi ya wakurugenzi wanaweza kawaondoa, na kuna taarifa ya kwamba mwenyekiti wa timu ya Simba Murtaza Mangungu imeonekana ni kama hana mchango wowote katika timu. Anachokifanya yeye ni kufunga na kufungua ofisi. Basi nitaomba kunukuu David Pasco kutokea upande wa Azam Media kanukuu yale maneno ambayo yana trend kwa sasa kwenye mitandao kuhusishwa na kile ambacho inaonekana kama mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu afanyi kazi. Iko hivi: kwa hiyo mzee wetu Murtaza Mangungu kazi yake ni kufungua ofisi na kufunga ofisi. Da, mbona tutaona panapovuja mwaka huu? Ni taarifa ambayo imetoka, inadaiwa viongozi wengine wa Simba wamesema mwenyekiti wao Murtaza Mangungu kazi yake ni kufunga na kufungua ofisi. Zaidi ya hapo hana kingine anachokifanya. Kwa hiyo kuna taarifa za kwamba huenda kocha na benchi zima la ufundi lakini pia na baadhi ya viongozi katika bodi ya wakurugenzi wakatimliwa, na hiyo itakuwa ni sehemu ya kujaribu kupambana na madhaifu yaliyopo, kuongeza uimara na kuboresha baadhi ya sehemu ili kuendelea na mbio za kujirudisha katika nafasi ambayo walikuwepo. Kwa hiyo msimu ujao Tutegemee kuona Simba inarudi katika hali yake ya kawaida ya kupambania mataji ndani ya ligi kuu, lakini pia na kimataifa kufanya vizuri zaidi. Hayo ndio yametoka kwa Mohamed Dewji, lakini pia na yale yote yanayojiri kwenye mitandao, na hayo yote yamejiri baada ya Yanga kuifunga Simba nusu Fainali Azam Sports Federation Cup. Unahisi Simba kufanya maamuzi haya baada ya kufungwa na Yanga nusu Fainali FA? Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.